Vijana na kilimo. Katika mada hii ninaye rafiki yangu Evance Kamenge, yeye ni kijana, nishakuwa naye mara nyingi sana tukizungumza masuala ya kilimo, lakini kama haitoshi akaja na rafiki yake hapa akawalika vijana wa Kitanzania waweze kutembelea katika maeneo anajishughulisha na kilimo ili nao waweze kupata wanasema chachu na waingie katika hapo. Atatuambia ni kiasi gani vijana wameingia na wamefanikiwa ama hawajafika na kufanikiwa, yeye atakuja hapa. Lakini ikumbukwe nimemwita leo asubuhi tuzungumze baada ya kuonekana kwenye taarifa za habari za hapa Channel 10 akionekana akifanya ufugaji wa kuku, akifanya ufugaji wa mbwa na kadhalika na kadhalika. Mengi atazungumza naye. Kimsingi namleta hapa kukupatia chachu ili baadaye na wewe uweze kuona nini unaweza kufanya, kwa sababu tunaamini kabisa kilimo ni ajira, lakini leo tunalenga vijana na waweze kuingia ama kujitegemea katika ajira ya kilimo. Mimi naitwa Albert Kilala, niite the King of Morning Show. Watakaonisaidia asubuhi ya leo siku nyingine ni Isa Didi katika kamera, lakini Halidi Mfamau ndio katika masuala ya graphics, lakini dada yetu Juliet Kabagambi ndio msimamizi na mwisho matangazo asubuhi ya leo. Tuamini kwamba atakufika nyumba hapo ulipo sawia, kuhakikisha kwamba na wewe unapata nafasi ya kuwasema kipindi hiki, unapiga simu na kutuma ujumbe mfupi. Kumbuka ya leo tunasema siku zote Lugha Star kwa ajili ya mgeni wetu, lakini katika Lugha Star kwa ajili ya kituo chetu pendwa cha Channel 10 na kipindi chenyewe cha Baragumu ili kiendelee kuwepo siku hadi siku na kuwa na tija katika jamii yetu ya Kitanzania. Kamenge, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Tumekutana hapa tukiwa tunazungumza masuala ya vijana, tumekutana hapa tukiwa tunazungumza masuala ya siasa, tumekutana hapa tukizungumza masuala ya bajeti, uchumi na kadhalika, lakini leo tunakuja hapa kuzungumza juu ya kilimo.
Yeah, ndio. Yeah. Yeah. Ndio.
Tuzungumzie kuhusu kilimo. Ulionekana katika taarifa zetu za habari hapa ukiwa unajishughulisha na kilimo.
Yeah.
Sasa vijana wako hapa ama wazee wetu wako hapa wanafuatilia, wao watakuwa chachu na mataarifa, kutoa taarifa kwa wazee wetu.
Mm.
Karibu kwenye kipindi.
Asante sana. Kwanza nishukuru ITV Channel 10 kwa kuweza kunionyesha katika taarifa zenu na vituo vingine vya habari ambavyo vilionyesha kilimo ambacho nakifanya mimi kama kijana.
Ndio.
Yeah, ni nguvu kubwa sana na ni moyo mkubwa sana ambao nyinyi kama vyombo vya habari mmekuwa mkitoa mchango mkubwa kwa watu kama sisi ambao tunakuwa hatuna platform, hatuna sehemu ya kuonesha kile tunachokifanya. Channel 10 nilionekana nikiwakaribisha watu shambani kwangu na nikionyesha jinsi gani nafanya kilimo na ufugaji. Mimi nafanya kilimo na ninafanya ufugaji pia.
Ndio.
Ninafanya kilimo cha mboga mboga, ninafanya kilimo cha miti na ninafanya ufugaji wa wanyama rafiki wa familia. Namaanisha kuku, namaanisha sungura, kanga, njiwa, mbuzi, ng'ombe ya na wanyama wengine wadogo wadogo.
Ndio.
Kwa hiyo ile pale nimeifanya kama mimi kwanza ni passion, nimefanya kwa sababu ni mapenzi, napenda sana kulima, lakini pia napenda sana ufugaji.
Ndio.
Nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana mbwa kama mlinzi wa kufuga nyumbani, lakini nikajikuta huyu mbwa anabadilika na kuwa chanzo cha uchumi wangu. Nilikuwa napenda sana kuku, lakini baadaye kuku amebadilika, amekuwa chanzo kikubwa kabisa
Ulikuwa umeenda kuku kwa maana kuku ndege au kuku nyama kuku.
ya kuku ndege. Ya mimi katika kukua kwangu nimekuwa nikipenda pale nyumbani tuwe na kuku wawili watatu tukiwafuga. Kwa hiyo baada ya kugundua kumbe kuku ni fursa, ukiwafuga kuku wanaweza kutengeneza kipato kikubwa ambacho huwezi kukutana nacho katika ajira aina yoyote. Kwa hiyo nikafanya na nikaweza, nimefanya, nimefuga kuku wengi. Nashukuru Mungu. Nimekuwa nikipata wateja pia, lakini pia nimepata mwitikio mkubwa wa vijana wengine kutaka kujua kutoka kwangu nimefanyaje na nimewezaje mpaka nimeweza kufikisha idadi ya kuku nilionayo, na nimefanyaje, nimeanza vipi, nimeweza kufika pale ambapo nipo. Kwa hiyo imekuwa ni nguvu kubwa sana, lakini toka nimeanza kuhudhuria katika meza hii, hii meza imekuwa na majibu makubwa sana katika shughuli hizi. Kwanza tulipokuja kuzungumza habari ya vijana kujiajiri, vijana walijitokeza wengi sana na nikawa nimewaalika shambani kwangu. Walipokuja shambani, vijana wengi ambao walikwenda shambani, ninatamani siku moja pia mje muone ambapo wamefikia. Nimekwenda kukagua vijana kama watano sasa. Kuna mwenye kuku 100, kuna mwenye kuku 50, kuna mwenye sungura 70, ameshafikisha sungura 70. Kwa hiyo ni jinsi gani ambavyo tunaona sasa hii meza imeleta maendeleo katika vijana, lakini katika maisha yetu pia kama Watanzania ambao wanafuatilia vipindi mbalimbali. Kwa mfano upande wa vijana, Kuna vijana wengi wamefanikiwa kupitia kipindi ambacho tulikifanya, lakini kuna vijana wengi wameshtuka sasa, wameamua kujiongeza. Wameanza kunitafuta na kunifuata kuniambia tunafanyaje, mimi nina milioni 2. Mimi nikimwambia mama au nikimwambia baba atanipa milioni 2. Kama aliweza kunifacilitate wakati niko chuoni nikasoma nikapata degree yangu ya kwanza, huyu baba hawezi kushindwa kunipa milioni 2 hata kwa kukopa, ili mimi nianzishe kipato ambacho ni kizuri na ni sahihi katika maisha yangu. Lakini pia vijana wameacha kuamini katika kuajiriwa, kwa sababu kwa mfano mimi nitoe mfano kidogo kwamba ninao ng'ombe 10 ambao wanatoa maziwa. Au ng'ombe wangu 10, nina uhakika wa kila ng'ombe kutoa lita 20 kwa siku, kwa sababu ya matunzo yanayowapa, kwa sababu ya jinsi ninavyowatunza. Kwa hiyo nina uhakika wa 400,000 kwa mfano kwa siku, ambayo 400,000 hiyo inaweza ikamhangaisha mtu mmoja kuitafuta mwezi mzima katika ofisi fulani. Kwa hiyo baada ya vijana wengi kuja na wakaona na wakayashuhudia haya ninayoyasema, wameshawishika sana kujikita nao katika ufugaji. Lakini pia na mimi na wenzangu kijana mwenzangu tuliunganisha nguvu tukawa tunafuga wanyama hawa mbwa hawa. Hawa mbwa tumewafuga kama mapenzi ya mbwa na nini, lakini mwisho wa siku tumejikuta mbwa hawa hawa tuliowafuga kama mapenzi wamebadilika, wamekuwa kisehemu ya kipato chetu. Sasa wamekwenda mbali, wametupa mawazo. Ndani ya hawa wanyama tumeanza kuona fursa nyingine za kuajiri vijana wenzetu, lakini pia za kutufanya sisi kuwa imara kiuchumi. Kwa mfano, tumeamua kuanzisha mkakati wa kufungua kampuni ya ulinzi. Hiki ni kilimo na ni ufugaji, kinakuja kuzaa kampuni ya ulinzi, kampuni ya ulinzi ambayo itafanya kazi katika makampuni ya kibepari, katika makampuni ya wawekezaji. Na wakati huo viwanda ambapo Mheshimiwa Rais anasisitiza uchumi wa viwanda, sisi kama wazawa vijana tunaziona fursa hizi wapi? Tunaweza kuanzisha viwanda kama wenzetu wanavyoanzisha. Tunao uwezo huo wa kipato. Mtaji wa kufungua kiwanda tunao, mtaji wa kufungua kiwanda hatuna. Lazima sisi tuwe wa kwanza kuzichungulia fursa ambazo ziko karibu na vile viwanda. Kwa mfano utakuta kuna kiwanda kinatengeneza juisi. Kwa mfano kule Kagera nimelima nanasi nyingi sana. Sasa kuna kiwanda kinatengeneza juisi kule Kagera. Sasa kinapotengeneza juisi nikaona kwa nini mimi nisiende nikauliza pale? Nikauliza wanapataje matunda? Na bahati nzuri nilipofika wakaniambia matunda haya tunanunua na mengine tunaagiza kutoka nje. Sasa wewe unafanyaje? Nikamwambia mimi siwe nikilima itakuwaje? Wakasema tunataka mbegu fulani. Kama utaweza kuilima basi sisi tutakuwa wateja wako wa matunda yako. Na nimelima, nashukuru Mungu, karibia eka 10 ya nanasi.
Ya, basi nikushukuru kwa hayo maelezo, lakini wakati kakaangu hapa Evance Kamenge akiyazungumza nikajaribu kukumbuka kwamba kama Evans peke yake alishafika hapa na akazungumza na vijana na vijana kadhaa wakaja, na sasa vijana hao wanakuwa ni chachu, wanaonekana kwamba na wao wamefanya vizuri katika masuala zima ya kilimo na ufugaji. Na kuna watu wengi walishakuja hapa. Ameshakuwa na Lucas Malembo akizungumza suala la greenhouse, ulimaji wa viazi lishe, mambo mengi alimezungumza juu ya kilimo hapa. Nimekuja hapa na Mr. Mchao akazungumza suala la ufugaji wa samaki, akazungumza masuala ya ufugaji wa sungura, akaja akazungumza hapa ufugaji na ulimaji wa mboga mboga, utengenezaji wa ice cream na kadhalika na kadhalika, vitu vingi sana akazungumza. Lakini nikamkaribisha hapa mtu mwenye Adam Kamange, yeye alikuja hapa akazungumza masuala zima ya ulimaji wa mchaichai. Yeye alikuja peke yake, alitoka vipi? Alitoka na mchaichai, akatoka na kitu kinaitwa sungura tena, akaja akatoka na kitu kinaitwa mende, chips mende. Nakumbuka shataka neno hilo nikiwa hapa chips mende, natoka niuza bwana kila inakuwaje hapo. Lakini kwa ndugu yangu Hassan, yeye ni mkazi wa Morogoro, lakini sasa naambiwa amepata fursa kubwa huko Mbeya, na ameunganisha vijana katika kilimo cha strawberry. Hao wote ni vijana. Ni namna gani kipindi hiki kimetumika kwako wewe kuwa baraka, niseme hivyo, nitumie neno hilo. Namna gani kipindi hiki cha Baragumu Live hapa Channel 10 kimetumika baraka kwako kwa kupatia fursa na hatimaye sasa maisha yako yanakwenda vizuri? Ningependa siku moja mpige simu hizo ama leo uniambie namna gani, nani alikuja hapa Alikushawishi ukaingia kwenye kitu gani, na leo unalima, unafuga ama unafanya kitu kingine cha maendeleo zaidi. Nishakuja hapa na watu kama Profesa Ngowi, nishakuwa naye hapa tukizungumza masuala mengi sana kuhusu vijana, jinsi ya kujiajiri, uchumi, kilimo na kadhalika. Nishatembelea mpaka kwenye alipo ufugaji, nini anafuga, ana mashamba, ana greenhouse na kadhalika na kadhalika. Lakini wewe mpenzi mtazamaji unafuata kipindi tena, ni rafiki yangu wa karibu, unapiga simu sana kila siku, unapiga simu ama hupigi simu, lakini unafuatilia, unaandika, unachukua maelekezo, namba za simu zote tunazozitaja hapo unatumia. Naomba unisaidie useme namna gani Channel 10 imekuwezesha, namna gani imekupatia wataalamu ambao leo hii shughuli unaoifanya ndio inakupatia kipato, unasomesha watoto, inakukidhi wewe na watu wengine. Na maisha yetu ya Kiafrika tunafahamu, hasa Kitanzania, kwamba katika familia moja kuna mtoto wa dada, kuna mtoto wa mjomba, kuna mtoto wa kadhalika na kadhalika. Wako hapo. Tafadhali tupige simu na upate nafasi hiyo, utoe ushuhuda huo, na utanipa moyo mimi kuendelea kuwaleta watu hawa waendelee kuzungumza na kuzungumza na kuzungumza. Sitachoka. Ukiniambia mrudishe Palukas atakuja, ukiniambia mrudishe mzee Mchao, mzee wa TBCC, mrudishe hapa nitamrudisha, mrudishe Adam Kamange nitamrudisha, mrudishe Evance Kamenge kama nilivyomleta hapa leo tena, tuzungumze. Hii ni kwa sababu ya mahitaji yenu. Evans, umezungumza hapa masuala ya ufugaji wa kuku, ufugaji wa mbwa, kilimo na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
Yeah. Yeah. Ndio.
Hem, tuende kimoja kimoja.
Yeah.
Ukizungumza kwa ujumla jumla, watazamaji wangu hawezi kuelewa.
Wanakuwa elewi, yeah.
Tuende kimoja kimoja.
Yeah.
Naomba nipatie uzoefu wako wa ufugaji wa kuku. Ulianzaje?
Yeah.
Mtaji kiasi gani? Maana hapa shida kubwa inakuja hapa, mtaji, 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 mtaji.
Taji. Yeah.
Okay, sina eneo la kufugia. Anapata wapi eneo la kufugia?
Yeah.
Anapata wapi mtaji? Anapata wapi kuku bora ambao anaweza kufungua? Maana wa kuku naambiwa kuna kuku chotara na kuna kuku wa kizungu 100%, na hivyo.
Yeah. Broiler, yeah.
Hebu tuende kwanza kuku kidogo kidogo.
Yeah.
Tuanze na kuku.
Yeah. Yeah. Kwa mfano mimi upande wa kuku nilianza kidogo sana. Yeah, nilianza kidogo sana. Nilinunua kuku, nakumbuka nilikuwa nimepata kiziara kidogo cha kwenda kutembea huko Kigoma. Nikawa nimepata kuku 10 wa kienyeji kabisa kule Kigoma. Kwa hiyo nilivyokuja nao Dar es Salaam nilikuwa nilipanda train off hata hiyo kwa train nikaja nao na ni matenga mazuri, wanajua usafirishaji ambalo hata kwenye basi ningeweza kubeba.
Ulikuja nao vipi? Kwa train, eh?
Kwa hiyo nikaja nao, nilikuwa nimepanga hapa Dar es Salaam sehemu na sikuwa na kazi. Kwa hiyo
Watu ushatoka chuo au bado chuo?
Bado niko nasoma.
Unasoma.
Bado niko nasoma soma.
Mwaka ngapi chuo kikuu?
Nilikuwa siko chuo kikuu. Nilikuwa nimemaliza form 6, nimetoka Jeshi la Kujenga Taifa, niko mtaani ninasubiri kwenda chuo.
Okay.
Kwa hiyo nikapata wale kuku. Kwa hiyo baada ya kupata wale kuku nikaanza kuwafuga wakiwa wachache, na kwa sababu wale ni wa kienyeji kabisa hawakunipa shida kwa sababu chakula kilikuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo unajua ukishajiingiza kwenye kazi sasa unaanza kuifuatilia moja kwa moja. Nikaanza kufuatilia na kutaka kujua au wanaofuga kuku wa wanyama wanafuga vipi. Bahati nzuri nilikutana na mama mmoja ambaye ndiye alikuwa mwalimu wangu kwa kipindi hicho.
Unamkumbuka jina?
Namkumbuka ni shemeji yangu. Ni mke wa kakaangu. Akanambia, bwana, mimi huwa nafuga hivi na hivi na hivi.
Hujamtaja bwana mwalimu, huwa anatajwa na anajisikia faraja.
Anaitwa Mama Alani.
Mama Alan, hongera sana, eh?
Kwa hiyo akanambia huwa nafuga hivi na hivi na hivi, naweka kuku 200 300, naweza kupata shilingi fulani fulani. Kwa hiyo nikamuuliza, akasema no, kwa 400,000 unaweza ukaanza ukafuga kuku 100. Mimi niliweka kuku 50. Kwa hiyo ni kuku 50 wale wakaweza kunizalishia hela, kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha mwezi mmoja. Kwa hiyo nikatengeneza banda ambalo alikuwa imara, lakini ilikuwa ni banda ambalo linaweza kutoa joto na nini. Kwa hiyo tukawa na mgogoro kidogo na mama wangu wa kupanga nyumba, yule alikuwa ananipangisha nyumba. Kwa hiyo nikaanza kuwaza namna gani ya kutoka pale ninapopanga sasa niende kufanya biashara hii au kilimo na ufugaji huu katika userious uliotosha. Kwa hiyo bahati nzuri wakati huo nikaomba chuo, lakini wakati nimeomba chuo nikaomba kazi fulani. Kwa hiyo nikawa nimepata kazi kwa Mchina mmoja. Huyu Mchina alikuwa anataka nimfanyie kazi kuanzia muda fulani mpaka muda fulani. Kwa hiyo muda ulikuwa unibani. Kwa hiyo
Ningependa sana utaje huo muda kwa sababu inawezekana kuna mtu anasema kumbe na kazi unaweza ukafanya
alikuwa anataka niwe ofisini kwake saa 2:30 asubuhi, lakini saa 8:30 nitoke.
asubuhi.
Kwa akawa ananipa, nakuwa na masaa machache kwake. Kwa hiyo nikaona sasa hii ni fursa, kwa sababu naenda kupata zaidi ya 150,000, kwa sababu alikuwa ananipa 150,000. Sasa nikaona hii 150,000 nisiache, lakini hawa kuku nisiwaache. Nikaenda sehemu moja inaitwa Dondwe kule. Nikatafuta mzee na nikamuomba kwamba nataka kufuga. Akunikatalia.
Dodo iko wapi?
Dondwe iko kutoka Charambe kwa mbele kidogo, kama unakwenda Mvuti, kama unataka kwenda Pwani. Iko Mbagala.
Kwa hiyo akanikubalia, ananiambia chukua eneo, utakuwa unanipa kidogo kidogo, hela kidogo sana, hamna tabu. Kwa hiyo gharama zangu sasa zikarudi kwenye, nakumbuka banda langu la kwanza nilitumia 150,000 kulijenga pale Dondwe. Kwa hiyo tukajenga banda na nikajenga tena banda la pili ambalo nilikuwa nakaa mimi na kijana. Kwa hiyo nikahama kwenye nyumba ya kupanga. Kwa hiyo tukawa tunakaa kule mimi na kijana, lakini asubuhi ninahakikisha na wahi ofisini. Ofisi zetu zilikuwa Kamata. Kwa hiyo nikawa na wahi pale ofisini. Kwa hiyo nimefanya hivyo baada ya kuwa na gain kitu kutoka kwenye kampuni ile. Kitu nilichokuwa nakipata chote nakirudisha kwenye ufugaji. Kwa hiyo kwenye 70 nikatoka kwenye 70 nikaja kwenye 140. Kwenye 140 nikatoka kwenye 140 nikaja kwenye 200. Kwenye 200 nikaja kwenye 300. Nikafika mpaka kuku 1000 kwa mwezi naweza kuwatoa wa broiler. Lakini kuku wangu wa kienyeji ndio walikuwa wananizalishia sana kwa sababu walikuwa 10 na walikuwa wanataga. Na yai la kuku wa kienyeji kabisa typical lilikuwa na gharama mpaka shilingi 1000. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika wa kila siku kuokota mayai 7 kwa sababu kuku watatu walikuwa ni majogoo. Hayo mayai 7 ilikuwa ni shilingi 7,000 kila siku. Na nilikuwa nishapata familia na nyumba ambazo naweza kuja na mayai. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka asubuhi nabeba mayai yangu 7 na napeleka kwa Mchina. Kwa kila siku na shilingi 7,000 kila siku. Siku chache sana ambazo kuku wangu walikuwa watagi wote, mtu mje na 4, 4,000 inakuwa nayo. Na siku nilikuwa naijua pesa.
Kwa hiyo hiyo 7,000 kwa Mchina, kwa Mswahili na Msukuma kama mimi wanunua bei gani?
Ya, kwa Mswahili na Msukuma alikuwa wanaweza kununua shilingi 700, 800.
Okay.
Ni la kienyeji typical. Kwa hiyo nikaendelea, baadaye nikaongeza kuku wa kienyeji kutoka Kigoma pia nikaagiza. Huyu mtu alikuwa amenipa au kuku kutoka Manyovu, akanitumia tena kuku. Akanitumia kuku watano. Wakawa 15. Kwa hiyo mayai yangu yakaongezeka.
Mayai ya kuku.
Ya kuku ya. Kwa hiyo baadaye nikaongeza broiler, broiler, broiler. Baadaye nikapata hela kwa sababu ukifuga kuku 1000 una uhakika wa shilingi milioni 2 kwa mwezi kwa kipindi kile.
Kwa mwezi.
Kwa sababu kuku mmoja alikuwa na uwezo wa kukupa shilingi 2,000 kama faida. Kwa hiyo tukaenda nikaanza kuingiza mpaka kuku 2,500. Kwa hiyo nikajenga banda kidogo imara wa kienyeji.
Wa kienyeji hao.
Kwa sababu ni mtu ambaye anapata milioni 2, kwa nini sijenge banda? Kwa hiyo nikaacha kazi. Nikamwomba Mchina kuacha kazi. Kwa hiyo nikaacha kazi, nikatulia pale kwenye ufugaji wangu. Nikafuga, nikafuga, baadaye nikafika kuku 6,000 ndipo nikahamia kule Chanika nilipo sasa. Kule sasa nikajenga mabanda makubwa na imara. Nikaweza kupata usafiri wa mimi kuweza kutembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Nikaweza sasa nikizalisha, nikaona kuku watakuwa wengi alafu itakuwa ni siwezi kupata soko. Nikaanza kuingiza ile pesa kwenye ng'ombe. Nikaanza kuchukua ng'ombe wa kwanza, ng'ombe wa pili, mpaka nikafika ng'ombe 14 ambao ni wa maziwa.
Kwa tumehama kutoka kwenye kuku hapo, tukaja kwenye ng'ombe, eh?
Yeah. Kwa hiyo sasa mradi umekua.
Yeah.
Baada ya mradi kukua nikaja kwenye ng'ombe. Kwenye ng'ombe napo nikaenda mpaka nikafika ng'ombe 14 kwa sababu nilikuwa naweza kupata faida ya kutosha kutoka kwenye broiler. Baada ya hapo nikatoka kidogo nikaenda kusoma. Ile wale wa China walinipenda sana, wakanichukua wakanipeleka China. Nikaenda kusoma kuhusu masuala ya masoko. Kwa hiyo nikamwachia mtu mradi wangu. Nilivyomwachia mtu mradi wangu, mradi wangu ukafa, wa kuku ukawa uendelei. Kuku wa kienyeji ndio ukaendelea. Kwa hiyo nilivyorudi
Kwa muda gani?
nienda kusoma miezi 7. Nilivyorudi nikakuta sasa ni lazima niurudishe mradi wangu kwa sababu nikapiga mahesabu ya kuendelea kuajiriwa, nikaona kama hayaingii kama nikifuga kuku wangu. Kwa hiyo nikarudi kwenye kuku. Nikarudi kwenye kuku na nikaboresha ufugaji wa ng'ombe. Nikapata idea nyingi sana kutoka kule. Nikapata majani ya Kichina ambayo nayapanda yanaweza kuwalisha ng'ombe wangu na wakatoa maziwa mazuri sana. Nikapata ujengaji wa mabanda ulio bora na ambao unaweza kuweza kufanyika katika eneo dogo. Kwa nikafanya research ile na nikajiridhisha kwamba naweza kufanya. Sasa niliporudi nikaona sitafuga broiler tena. Nitafuga kuku wa kienyeji tu. Kwa hiyo nikafuga kuku wa kienyeji kwa muda ule. Niliweka kuku wa kienyeji, baadaye matokeo yakaanza kuwa mazuri kutoka kwenye kuku wa kienyeji. Nikapata muda kidogo wa kufanya siasa, lakini pia nikaendelea na ufugaji. Nikaendelea na ufugaji, nikaweka sungura.
Ukaongezeka sasa, ukakua kutoka kwenye kuku kuja ng'ombe, ukaenda sasa kwenye sungura.
Nikaongeza nikakuwa kutoka kuku nimeongeza sungura. Lakini wakati nafanya yote hayo, kuku, ng'ombe, sungura, nilikuwa nina mbwa ambaye hata nilikuwa ninaweza kuhama naye kwenye nyumba za kupanga. Yani nilikuwa na mbwa ambao nakaa, yani napenda mbwa. Kwa hiyo hata yule mbwa akawa anazaa, alikuwa ni German Shepherd dog. Yani all times dog. Kwa hiyo nikawa naye, baada ya muda nikapata spishi nyingine ya mbwa anaitwa Bad Face, ni mbwa ambaye anakuwa sura nzito na nini, alafu anapenda kwa vijana, unaweza ukapenda ukatembea naye mtaani ukajisikia huko comfortable kama ni mtu ambaye ana mpenzi ya mnyama huyo. Kwa hiyo baadaye nikakutana na wafugaji tofauti tofauti. Nikakutana na ndugu yangu Mandalo. Mandalo yeye ni yuko vizuri sana na ana upeo mkubwa katika ufugaji wa mbwa. Kwa akasema tukae chini tufuge pamoja. Kwa hiyo tukafuga bwabwa. Sasa bwabwa nao ndo hao sasa ulikuwa unaona kwenye picha ndio mliowachukua. Au sasa wakaendelea kuwa wengi kwa sababu tukawa tuna na liquid of money ya kutosha, tukawa na flow yetu ya pesa ya kutosha. Kwenye ng'ombe wana produce. Sungura nao wakaanza kuzaa kwa sababu sungura wanazaa kila mwezi. Kwa hiyo kila sungura akizaa anazaa 6 7, na nilianza na sungura 15. Kwa hiyo nikajikuta sungura wangu wanaongezeka kwa kasi kweli.
Kutoka 15 ukafika sasa wako ngapi?
Sasa hivi wako 700. 700 na ushie. Na hapo naposema kuna sungura amejifungua. Kwa hiyo sungura ni kila mwezi lazima, kama unafuatilia taratibu za kupandisha unafanya, lazima ajifungue. Kwa hiyo nikajikuta ni sungura wanaongezeka. Baadaye nikaona pale niliponunua ni pakubwa, kuna fursa ya mimi kuwa na wanyama ambao wanakula majani magugu haya. Kwa hiyo nikachukua mbuzi. Kwa hiyo nimeweka mbuzi pia ambao nikaona sasa hawa wanahitaji kijana ambaye ni wakuwa free pale kwenye uwana wakala.
Mbuzi.
Na nikaona ni fursa pia kwa sababu mbuzi nimewachukua ni mbegu ambayo inazaa mapacha. Kwa hiyo nina uhakika kila mwaka mbuzi mmoja anaweza kumtengenezea mbuzi wanne, kwa sababu mbuzi anazaa mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo nikaenda nikaanza kuweka, nianza na mbuzi 10 pia.
Ulianza na mbuzi wangapi? 10.
Yeah, ambayo ilikuwa ni shilingi 300,000.
Sasa kwa mbuzi mmoja.
Yeah, yani kwa mbuzi wote 10, 30,000 30,000.
Aha. Okay.
Ambapo pia mbuzi tu au 10 unaweza kutengeneza hela baada ya miaka miwili. Unaweza ukawa unatengeneza, unaweza kutengeneza hata milioni 50.
Sasa hivi wako ngapi kama mbuzi 10?
Sasa hivi nao mbuzi 52.
52.
Kwa hiyo mbuzi wanaongezeka kwa kasi sana sana. Kwa hiyo tukaenda nikaanza kuweka njiwa. Hawa njiwa nikawaweka kama kivutio katika shamba langu. Lakini pia kwa hiyo katika kivutio baadaye wamegeuka kuwa fursa. Watu wanakuja wanataka njiwa hawa. Kwa hiyo ikawa ni fursa pia.
Ulianza njiwa ngapi?
Nianza na njiwa wachache sana. Nianza na njiwa 7, walikuwa 7.
7. Sasa hivi
Sasa hivi wako njiwa wamezaa wawili wawili mara mbili. Ya, hawako njiwa 21 sasa hivi.
wako 21. Wale watu tutakuwa wanatumwa na babu kule, umeenda lete njiwa, agent yupo hapa.
Yeah. Kwa hiyo kwa hiyo nikaweka njiwa, baadaye nikaweka kanga.
Kanga. Oho, kanga.
Kanga nao nikawaweka kama kivutio shambani kwangu.
Ulianza na kanga wangapi?
Nianza na kanga watatu.
3.
Yeah.
Na sasa wako kanga ngapi?
Wako 16, 17.
16, 17.
Kwa hiyo na kanga nao wakaongezeka. Unaweza ukaona shamba linapokuwa kubwa sasa. Yeah. Baada ya hapo sasa nikafikiri zaidi.
Usahau kuweka kitu kimoja hapo. Nyoka. Nyoka leo kwa tumwanza tunafuga.
Kwa hiyo nimekwenda nikaweka na kondoo kwa sababu ya kondoo wawe pamoja na mbuzi.
Kondoo. Oh.
Kwa hiyo kondoo nao wako pamoja na mbuzi na hata hawanipi kazi. Kwa hiyo nikawachanganya na mbuzi. Kwa hiyo nao kondoo kama nao watano.
Ulianza kondoo ngapi?
Nao kondoo wawili.
Kondoo wawili, watano.
Jike na dume, sasa hivi ninao watano. Kwa hiyo unaweza ukaona miaka mitatu ya biashara yangu ni ushindi wangu leo. Na ndio maana kipindi nakuja hapa nilikuwa nakwambia Kilala, vijana tunakataa kutumika kutengeneza makampuni yetu kwa miaka mitatu kwa kusota. Tuko tayari kuajiriwa miaka 40 kwa kupata kile kidogo ambacho hakiwezi kutufikisha katika mwisho wa maisha yetu. Leo mimi nimefanya yote hayo kwa miaka mitatu ambayo ilikuwa ni taki naweza kujibana, nikafanya kozi nyingine mbalimbali, lakini nikatumika katika shamba langu, lakini pia nikatafuta ajira sehemu ambayo inaweza ikaniongezea kipato cha haraka kualisha kutengeneza kampuni yangu vizuri. Leo kampuni yangu imesimama. Sio kampuni kama nimeisajili, lakini shamba langu mimi limesimama ambalo naamini sasa linaweza kuendesha Familia yangu.
Kwa siku, kwa mwezi sasa unaongeza kiasi gani cha fedha? Baada ya kuwa una kuku, una ng'ombe, kuna
Ya. Ya.
nini sungura, kuna mbuzi, njiwa, kanga, hawa kwa mwezi wanakuongezea kipato kiasi gani?
Ndio. Ya. Kwa mwezi unajua unaposema ufugaji kidogo pana fluctuate. Nakuwa siko stable. Yeah, kwa mfano unapokuwa na production ya mayai
Mbwa tusema mbwa kwa ngapi sasa?
ya mbwa tumebahatika kuwa na mbwa 70 ambao ni tofauti.
Mbwa ngapi? Ulianza na ngapi?
Mbwa nilianza na mbwa watatu. Ya, nilianza na mbwa watatu, lakini wengine tuliwanunua akiwa mbwa wakubwa tayari. Kwa hiyo sasa hivi na mbwa 70 ambao ni wa aina tofauti tofauti pia. Kuna mbwa wale wa ndani na kama kuna mtu atataka nitatoa namba yangu. Kuna wale mbwa wa ndani ambao ni high sensitive dog. Mtu anaweza kukaa naye blend na nini, lakini kwa mbwa kanaweza kumsaidia kama kuna moto unawaka ndani ya nyumba, kama kuna mnyama ameingia katika eneo, kanakuwa kako makini kana sensi sana. Kwa hiyo ni vimbwa vidogo vidogo nilianza navyo vya ndani vile ambavyo pia vipo kama 7. Kwa hiyo mtu anaweza kana nataka nikampa. Lakini pia kuna wale mbwa wakubwa kwa ajili ya ulinzi au kama 48 anaitwa bwabwa. Wakubwa kwa 48. Kuna German Shepherd dog. Kuna Cross German. Cross German nawatumia katika uchungaji. Hawa tunachunga mbuzi wanakwenda. Wanapita pita kwenye banda la ng'ombe. Wanazunguka mabanda ya kuku. Ama hawezi kuja wale wanyama wa pori kwa sababu nilipo ni karibu na mashamba ya watu ambayo hayajalimwa. Au wanyama hawezi kuingia kwa sababu hao mbwa wapo. Nina mbwa wa kawaida local pure dog. Au mbwa ambao wapo nyumbani wanakuaga mbwa koko baadaye. Ninao kama 7 pia. Hawa wananisaidia sana katika masuala, kwa sababu kwanza wanaweza kumiliki kuhimili vishindo.
Vishindo kwa maana
Vishindo, hawana magonjwa, lakini pia ni mbwa ambao ni rafiki kwa wanyama wenzao, ni mbwa ambao hawali sana.
okay.
Kwa hiyo wanakaa katika shamba langu. Au wengine ninawafuga nyumbani na kwangu napoishi, kwa sababu ninaishi sehemu tofauti na shamba. Lakini hawa pure lock dog ninawafugia pale pale shambani. Wale ni kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya kubweka, kwa ajili ya kualert wanyama wengine wasisogee karibu na kilimo changu.
Hapo kwenye shamba unafanya kazi ngapi ambayo umewapatia ajira?
Ya, mpaka sasa na wafanyakazi 14 ambao nimewaajiri na wana mikataba pia. Nimewaajiri na vijana wana mikataba tayari. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba miaka mitatu inaweza ikatengeneza uhakika wa kesho. Uhakika wa kesho unaweza kuona naendelea kuwekeza katika ardhi. Sasa nimewekeza kwenye upande wa miti ya mitiki, lakini upande wa miti ya pines. Hii ni miti ambayo ni ambao. Kwa hiyo uvunaji wa kuku na nini, hela unayoniuliza kwamba napata kwa mwezi, ukitaka account sitakuonesha, lakini nitakuonesha kwenye kilimo pia. Kwa sababu ninaamini kilimo kinatakiwa kufanywa na kijana, kwa sababu kijana wewe ndio bado una muda mrefu. Unaposema unapanda mti ambao unauvuna baada ya miaka 10, ukisema apande mtu wa miaka 60, unamuonea huyu mtu hatafaidi matunda ya kilimo chake. Siku zote atakiona kilimo kama adui. Lakini unapomwambia kijana wa miaka 25 apande miti ya miaka 10 au 15 mitiki, huyu ndani ya miaka 40 ataweza kuvuna zaidi ya trillions of money. Na ni kweli ni trillions of money, kwa sababu ukipanda mtiki una uhakika wa kuvuna pesa nyingi sana. Ukipanda pines moja una uhakika wa kuivuna kwa shilingi 45,000. Sasa kama umepanda pines 10,000, kwa mfano mimi nimepanda pines 40,000 na kitu, ambazo zipo tayari na zina miaka miwili sasa hivi. Nimepanda mitiki zaidi ya 1,000 hapa hapa Dar es Salaam, ambazo pia nazo zina umri wa miaka miwili. Kwa hiyo kumbe kijana unaweza ukaitengeneza kesho yako leo bila kujali umezaliwa kwenye familia ya aina gani, bila kusubiri. Kwa mfano nilikuwa nasema kwa upande wa vijana, licha ya kusema kilimo, kwa sababu tunaongea na vijana pia. Kuna vijana wengi kipindi kile tulisema tunatangaza ajira na nini, walikuja wakanipigia wakasema tumekuwa na Channel 10 na nini.
Ndio.
Nikamwambia, nikaanza kuwauliza, tukasema tufanye mahojiano ambayo yanaeleweka. Wewe unapenda kusema sio kila mtu atafanya kilimo. Simwambii kila mtu afuge kuku. Hapana, tukifuga kuku wote itakuwaje? Inatakiwa watu waangalie fursa ambazo ziko karibu na kuku. Kuna mmoja anaweza akatengeneza chakula, kuna mwingine anaweza akaamua kuuza dawa za kuku kwa sababu kuna demand. Usifanye biashara ya kuku kwa sababu Kamenge anafanya. Fanya kile ambacho unahisi kiko ndani ya uwezo wako, hasa ndicho utakachokitumikia vizuri.
Kwa hiyo nikamwambia vijana wengine wakawa wametoka shuleni, wametoka vyuo vikuu na wamesoma upande wa elimu. Sasa ukisoma upande wa elimu unalalamika unasubiri ajira. Nikamwambia haiwezekani. Kwa hiyo tumefungua nasari. Ya? Kwa hiyo wale vijana ambao niliwapata hapa kupitia simu, tulikaa pamoja tukasema kwa nini tusifungue hivi vishule vidogo vidogo ambavyo tuvifanye kwa nguvu zetu kama vijana, tujitume tupate kidogo, lakini kesho tuhakikishe hizi zinakuwa ni kati ya shule za binafsi ambazo zinafanya vizuri katika nchi yetu. Kwa hiyo tumekwenda kwenye hatua hiyo. Sasa hivi tumefungua vinasari vidogo vidogo. Tumefungua Temeke, tumefungua Kijichi, tuna mpango wa kufungua Manzese, tuna mpango wa kufungua Mbagala na Gongo la Mboto. Kwa nini tunafungua kwenye maeneo haya? Haya maeneo ni maeneo ambayo ni watu wa chini wanaishi, ingawa wapo mchanganyiko, lakini tunawajali sana watu wa uchumi wa chini. Watu wa uchumi wa chini tunamwambia mtoto wako utatulipa shilingi 10,000 kwa mwezi. Huyu ataweza 10,000 kwa mwezi. Lakini watakuwa wengi. Huyu kijana ambaye amemaliza degree yake ya kwanza ya elimu anaweza sasa kwanza kuweka kile alichokisoma katika vitendo, lakini pia huyu kijana ana uwezo mkubwa wa kuanza kujipatia kipato, lakini ana uwezo wa kuitengeneza kesho yake ndani ya miaka mitatu. Na miaka mitatu ukitengeneza nasari zako kama hizo tunazowaza kutengeneza, ina maana tuna uhakika tutakuwa na primary school ambayo tutaendesha sisi wenyewe kwa nguvu zetu, kwa akili zetu na pesa zetu. Baadaye tutaipeleka na kuisajili. Mwisho wa siku tutajikuta na sisi ni kati ya wamiliki wa shule. Kwa hiyo tumeingiza mentality ile kwa vijana kwamba lazima kukubali kufanya ya kwetu, lazima kukubali kuanza chini.
Kwanza chini.